12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Yusuf Mazimu kutoka studio za Dar es Salaam hapa nchini Tanzania.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
The prisoners who ran away are 219, and this is what the information from ground. That they are 219, they stole 15 guns and 20 magazines.
Jeshi nchini Uganda laendelea kuwasaka zaidi ya wafungwa 200 ambao wametoroka gerezani kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
Mlinzi wa Membe kimsingi tunaye, tumemkamata na amekamatwa akitoka safarini pamoja na Membe mwenyewe, na amekamatiwa viwanja vya Mwalimu Nyerere International Airport, na huyu nasema amekamatwa, anahojiwa fedha.
Polisi nchini Tanzania wathibitisha kumshikilia na kumhoji msaidizi wa mgombea urais wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe.
Rais wa Marekani Donald Trump asema kwamba chanjo ya korona itakuwa tayari kusambazwa na kutumika kwa watu nchini humo wiki chache tu zijazo.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze,
Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa awataka raia nchini humo kucheza densi ya wimbo Jerusalema ili kuonyesha ulimwengu Afrika Kusini ina talanta ya muziki na densi.
ikhaya lami ilondoloze, uhambe nami.
Viwanjani leo, kubwa zaidi ni kuhusu ubora wa viwango vya soka ulimwenguni, Ubelgiji ya ng'ara.
Ubelgiji walimaliza vizuri, ukiangalia hawajashuka hawajapanda. Mtu pekee aliyepanda hapa ni Ureno.
Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu hapo baadaye muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mtaalam mwandamizi wa maswala ya dharura wa shirika la afya duniani WHO Mike Ryan amesisitiza umuhimu wa nchi zote kutoa ujumbe mara kwa mara kuhusiana na janga la korona. Bwana Ryan ameongeza kuwa ni muhimu kwa serikali na taasisi za kisayansi kutoa habari kamili na yenye uwazi na asigeuze hofu ya watu juu ya janga hilo kuwa kama mchezo wa kisiasa. Hata hivyo, siku ya Jumatano, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwa chanjo dhidi ya virusi vya korona inaweza kuwa tayari kwa usambazaji katika taifa la Marekani ndani ya wiki chache zijazo. Kauli ya Bwana Trump ilikinzana na ile ya mshauri wake mkuu wa maswala ya afya Dr. Robert Redfield ambayo ilisema kuwa chanjo salama inaweza kupatikana kwa Marekani wote ifikapo katikati ya mwaka ujao.
I think he made a mistake when he said that. It's just incorrect information. And I called him, and he didn't tell me that.
Nadhani alifanya makosa aliposema hivyo. Ni habari isiyokuwa na ukweli, na nilimuita, hakuniambia kitu chochote cha namna hiyo.
And I think it could be announced in October. He got the message maybe confused. Maybe it was stated incorrectly.
Nadhani alipata ujumbe wangu, labda amechanganyikiwa, labda hakuwa sawa.
No, we're ready to go immediately as the vaccine is announced. Could be announced a little bit after.
Hapana, tupo tayari kwenda mara moja, kwani chanjo inatangazwa na inaweza kutangazwa mwezi Oktoba.
It was stated incorrectly. No, we're ready to go immediately as the vaccine is announced.
Inaweza kutangazwa baada ya Oktoba, lakini mara tu tutakapokwenda tupo tayari.
Could be announced a little bit after October. Could be announced a little bit after October. But once we go, we're ready.
Wafuasi wa kiongozi wa upinzani wa Urusi Bwana Alexei Navalny wamesema kwamba wamepata chembe chembe za sumu ya Novichok katika chupa moja kwenye hoteli ya Siberia ambapo kiongozi huyo alikuwa akikaa. Awali alisadikiwa kwamba Bwana Navalny alipewa sumu katika uwanja wa ndege wa Tomsk, lakini sasa wafuasi hao wake wametoa kanda video ambapo wanaonekana wakikusanya vitu kutoka katika hoteli hiyo. Serikali imekanusha kuhusika na kisa hicho cha mkosoaji huyo mkubwa wa Rais Vladimir Putin kupewa sumu ya kuua mishipa na fahamu ya mtu. Tume ya Umoja wa Mataifa unaofanya uchunguzi kuhusu madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Burundi imesema kuwa kumekuwa na maendeleo madogo sana kuhusu haki za binadamu licha ya taifa hilo kufanya uchaguzi na kuwa na rais mpya. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa demokrasia inaendelea kuminywa na mtindo wa kupuuza sheria unaendelezwa hata baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kumrithi mtangulizi wake marehemu Pierre Nkurunziza. Tume hiyo imeelezea masikitiko yake kwamba hata wanasiasa ambao wamewekewa vikwazo vya kimataifa wanaendelea kuteuliwa katika nyadhifa kubwa kubwa katika serikali sasa na lakini kufikia sasa serikali ya Burundi haijatoa tamko lolote kuhusu madai hayo ya shirika la Umoja wa Mataifa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Polisi nchini Ugiriki wameanza kuwahamisha mamia ya wahamiaji waliokwama katika kisiwa cha Lesbos ili kuwapeleka kwenye kambi ya muda iliyo salama zaidi. Zoezi hilo limeanza hii leo ikiwa ni zaidi ya wiki moja tu baada ya moto mkubwa kuiteketeza kambi kubwa kabisa ya wahamiaji nchini humo. Hata hivyo, maafisa 70 wa kike wa polisi wamepelekwa katika eneo hilo ili kushughulikia hiyo na kuhamisha wanawake pamoja na watoto kuwapeleka katika kambi ya Karatepe kwa muda. Taarifa zaidi na Omar Mkambara.
Mamlaka husika katika eneo hilo linasema kuwa takriban wahamiaji 1800 wamekwisha pelekwa katika kambi ya muda ya Karatepe mapema leo hii. Zaidi ya watu 12,000 walikimbia kuokoa maisha yao kutokana na moto uliozuka kwenye kambi ya Moria na kufanya wakimbizi wengi kukosa makazi, chakula na hata malazi. Hata hivyo, kabla ya kupelekwa kwenye kambi hiyo ya muda, watu hao wamefanyiwa vipimo vya virusi vya korona. Kulingana na shirika la habari la Reuters, watu 56 wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona, na hivyo mamlaka husika wamefanya utaratibu wa kuwatenga watu hao. Wakati operesheni ya kuhamisha wahamiaji hao kwenda kwenye kambi ya muda ikiendelea, shirika lisilo la kiserikali la MSF lilichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter wakisema kuwa shirika hilo lilizuiliwa kutumia kliniki yake mpya iliyopo Ugiriki na polisi wa nchi hiyo.
Serikali ya Uchina imetangaza kwamba imeweka mamilioni ya watu wa jimbo la Xinjiang katika mpango maalum ambao unapingwa, lakini serikali yenyewe unauita mpango huo kama ni elimu ya ufundi. Mpango huo umelalamikiwa na kukosolewa pakubwa kote ulimwenguni kutokana na kuwalazimisha Waislamu wengi wa asili ya Uiguru kukaa kambini ili kupata mafunzo hayo. Katika ripoti ya kutetea sera zake katika jimbo la Xinjiang, Uchina imesema kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamekuwa wakipata mafunzo hayo ya ufundi kila mwaka kwa kipindi cha miaka 6. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC nchini Tanzania. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia Capital FM, Abood FM na Radio Kwizera, lakini pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Yusuf Mazimu hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Roncliffe Odit kutoka kule Nairobi nchini Kenya.
Shukran sana Mazimu. Tuanze moja kwa moja na taarifa yetu kuu jioni ya leo. Jeshi nchini Uganda linaendelea na operesheni ya kuwatafuta zaidi ya wafungwa 200 waliotoroka kutoka gereza kuu katika eneo la Karamoja kaskazini mashariki mwa Uganda jana jioni. Msemaji wa jeshi Brigedia Jenerali Flavia Byekwaso anasema wafungwa hao waliojihami kwa silaha walizowapokonya askari wa magereza wanaendelea kuzima juhudi za kuwakamata wakiwa katika milima ya Moroto walikotorokea. Mwandishi wetu Isaac Mumena akiwa Kampala ana taarifa zaidi.
Jeshi la Uganda linaongoza msako wa kuwatafuta wafungwa 219 waliotoroka katika gereza la Moroto na kuchukua silaha zilizokuwa kwenye ghala la kutunza silaha katika gereza hilo. Msemaji wa idara ya magereza nchini Uganda, Frank Baine, amefahamisha vyombo vya habari kuwa wafungwa hao walitoroka jana majira ya saa 10 jioni wakati mvua kubwa zikinyesha wilayani humo baada ya kuwashinda nguvu walinzi waliokuwa lindoni.
While prisoners were having their dinner,
Wafungwa hao walikuwa wakipata chakula cha usiku. Kundi la wafungwa walivamia lango kuu la magereza na kumshinda nguvu askari magereza na kuvunja ghala la silaha na kuchukua bunduki 15. Mkuu wa kituo aliomba msaada wa jeshi. Walipofika katika mapigano, askari mwanajeshi mmoja alipigwa risasi na kuuawa na wafungwa.
the army came in first. Unfortunately, in the exchange, one army man was shot dead by the prisoners.
Askari wa jeshi la UPDF wakisaidiana na vikosi vingine vya ulinzi vya polisi na magereza waliendelea na msako wa kuwatafuta wafungwa hao wanaosemekana kukimbilia katika mlima wa Moroto. Msemaji wa jeshi la UPDF Brigadier Flavia Byekwaso ana matumaini ya kuwakamata wafungwa hao kwa kusaidiana na kikosi cha anga.
When I talked to the commander 1 hour ago, informed me that they had managed to arrest 7 of them
Wakati nimezungumza na kamanda saa moja iliyopita, amenifahamisha tayari wamewakamata wafungwa 7 waliotoroka na risasi 20 na kuwaua watatu. Kwa kusaidiwa na helikopta za jeshi tuna matumaini ya kuwakamata wote waliotoroka, hata kama si leo. Wanaendelea kuwatafuta. Uzuri ni kwamba hawawezi kukimbilia milimani, wanaogopa kushambuliwa na ndege.
because they fear air attack.
Brigadier Flavia ameongeza kwamba wengi wa wafungwa waliotoroka ni vijana wa kabila la Karamojong.
Wasumbufu wanaofahamu vyema njia wanazotumia kwa vitendo vya uhalifu kama vile wizi wa ng'ombe, na wanaweza kimbia kwenda taifa jirani.
Of course, they are likely to run into Kenya. That
Kuna uwezekano wa kutorokea nchi jirani Kenya, lakini vikosi vimezunguka mpaka. Idadi ya wafungwa waliotoroka ni 219. Walipora bunduki 15 na magazini 20.
They stole 15 guns and 20 magazines.
Nimezungumza na mkaaji wa mji wa Moroto kutaka kujua hali ya usalama ikoje tangu hapo jana.
I'm saying the station is okay, there is no problem.
Nasema hali ipo shwari, hakuna tatizo lolote.
Now, we are working as normal.
Tunafanya kazi kama kawaida, hakuna hofu, na watu wamefungua maduka, wanafanya kazi kama kawaida, kila kitu kipo shwari.
There is no worry. No panic, there is no panic, there is no panic. Station is normal. Shops are open, people are working. Shops are open, people are working. Everything is normal.
Hii si mara ya kwanza wafungwa wanatoroka gerezani nchini Uganda. Mwezi Juni mwaka huu wafungwa 11 walitoroka katika gereza la Abuko karibu na mpaka wa Uganda na Kenya. Mwezi wa Machi mwaka huu wafungwa 17 walitoroka katika gereza la Arua kaskazini mwa Uganda, na wafungwa 4 walipigwa risasi na kufariki katika operesheni ya kuwasaka. Tatizo kubwa katika magereza ya Uganda ni msongamano wa wafungwa. Katika takwimu za idara ya magereza, Uganda ina wafungwa 55,225, ikiwa ni ya pili barani Afrika kuwa na idadi kubwa ya wafungwa. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Tukibaki kwenye taarifa hiyo hiyo, muda mfupi uliopita nimemuuliza naibu msemaji wa jeshi la Uganda ambalo linaendesha operesheni ya kuwasaka wafungwa ambao wametoroka gereza la Moroto, Deo Akiki, kwamba wamefikia wapi kwenye zoezi hili la kuwasaka wafungwa mpaka hivi sasa.
Kamanda wa division ya 3 Brigadier Jenerali Joseph Balikuddembe amefanya deployment kwa jeshi la mguu au jeshi la ardhi na tumedeploy ndege mbili kuona kwamba au wafungwa wameshikwa, wamerudishwa gerezani. Wakati tuko kwa operation hiyo, saba kwao tumewashika, watatu wameuawa katika mapigano ambao wameanza kule wilayani Moroto, na katika sisi tumepoteza askari moja. Sasa hivi bado tunaendelea na kuwatafuta. Wamejificha sehemu mbalimbali, wengine wamepotelea kwenye wananchi, lakini bado tunaendelea na kuwatafuta. Wametoroka na silaha 15 ambao ni muhimu sana tuone kwamba tumerudisha hizo silaha. Mpaka sasa hivi hatujashika hata silaha moja, lakini tunatumaini kwamba hizo silaha zitapatikana.
Afande Deo, kwa faida ya wasikilizaji wa Afrika Mashariki, aina ya wafungwa hawa ni aina gani hasa wana uwezo wa kufanya mambo haya makubwa mpaka kutoroka gerezani?
Au wafungwa ni wafungwa ambao wametoka sehemu mbalimbali katika Uganda. Yaani gerezani Singila ni gerezani la nchi mzima. Walikuwa wafungwa mbalimbali, wengine ni wale ambao walikuwa waizi wa mifugo, wengine ni wale ambao walikuwa ni majeshi ambao wamefungwa kwa gerezani la Singila, wengine ni wananchi, na kwa hivyo ni wafungwa mbalimbali.
Sawa, kwa mtu asiyefahamu kabisa, nini hasa, sababu gani hasa imeweza kusaidia ama kurahisisha wao kutoroka magerezani kirahisi hivi, afande?
Tunafikiri kwamba wale ambao walikuwa wanalinda gereza la Singila wamelegeza kidogo, na kwa hivyo au wafungwa wakaona kwamba wamelegeza, na pale pale wakawavamia, wakawatoa silaha na kutoroka.
Kuna hatua ambazo pengine labda mnafikiria kuzichukua kwa askari ambao walikuwa zamu na kupelekea hawa wafungwa kutoroka?
Hilo ni mamlaka wa gerezani au la polisi ambao watachukua hatua, lakini sisi kama jeshi kazi zetu zitakuwa ni kuwatafuta na kuwashika wale ambao wametoroka na kuwatoa silaha na kurudisha kwenye gerezani.
Sawa, pengine tukio hili linatoa funzo gani kwa jeshi la polisi na usalama kwa ujumla wake nchini Uganda?
Usalama nchini Uganda ni salama kabisa, kuna shida zaidi, lakini ni kwamba lazima tuongeze nguvu au askari polisi au askari wa magereza, ni kuongeza nguvu kwamba askari katika muda kama huu ambao kuna politics, kuna watu wanaendelea na campaigns, wanaweza kutumia fursa hilo na kutoroka kwenye gereza, na hiyo sio kitu mzuri, na lazima wataongezwa kufunga nati kuona kwamba magereza katika nchi yote wako tayari kufanya kazi bila kulegeza hata kidogo.
Naam, mwenzangu Yusuf Mazimu akiongea hapo na naibu msemaji wa jeshi la Uganda Deo Akiki kuhusiana na taarifa hiyo ya wafungwa kutoroka. Joseph Asha anasema askari wa magereza ya Uganda inabidi wawajibike kabisa, kwani si mara ya kwanza watu kama hao kutoroka. Alafu yupo Sam Rati kutoka Nairobi, Kenya, anasema hawa wafungwa inaonekana wamezoea kuangalia filamu za Schwarzenegger, basi wakaamua kutoka kifilamu filamu.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Yako mengi hii leo, lakini kubwa kabisa katika Dira ya Dunia.
The prisoners who ran away are 219, and this is what the information from ground. There are 219, they stole 15 guns and 20 magazines.
Jeshi nchini Uganda laendelea kuwasaka zaidi ya wafungwa 200 ambao wametoroka gerezani kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Na polisi nchini Tanzania wathibitisha kwamba wanamshikilia na kumhoji msaidizi wa mgombea urais wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe.
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Roncliffe Odit hapa Nairobi, mwenzangu ni Yusuf Mazimu, studio zetu Dar es Salaam. Tume ya Umoja wa Mataifa inayochunguza ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Burundi inasema kumekuwa na hatua kidogo mno zilizopigwa katika kupunguza tatizo hilo licha ya kuchaguliwa kwa rais mpya. Wachunguzi wa tume hiyo wanasema bado uhuru wa kidemokrasia umefinywa sana nchini Burundi na unyanyasaji umezidi miezi kadhaa tangu Evariste Ndayishimiye kuchaguliwa kumrithi Pierre Nkurunziza. Lakini nini kingine kimetajwa katika ripoti hiyo? Huyu hapa Bernard Bankukira wa idhaa ya Maziwa Makuu ya BBC.
Ripoti hii imeonyesha kwamba kuna vitendo vya uvunjaji wa haki za kibinadamu ambavyo vinatendeka katika Jamhuri ya Burundi. Tume hii inasema vitendo hivi ni vile ambavyo vilichunguzwa sasa kuanzia mwezi Mei 2019. Ripoti hiyo inasema baadhi ya vitendo hivyo vimekuwa vikifanywa kwa minajili ya kuzuia chama hiki cha upinzani kuweza kushinda uchaguzi huo, ndivyo inavyosema. Lakini pia kama kawaida, ripoti hiyo inaeleza bayana kwamba wahusika katika vitendo hivyo ni wale wanachama wa kundi la Imbonerakure ambalo ni kundi la chama tawala, ambao pia ripoti hii inadai kwamba hawajawekwa mbele ya mahakama. Lakini pia hii ripoti inawataja wale maafisa wa polisi na wale wa idara ya ujasusi ambao wanashutumiwa kushirikiana na kundi hili la Imbonerakure ama kuwaruhusu tu kufanya vitendo kama wanavyotaka. Bwana Doudou Diène ambaye anaongoza tume hiyo amesema kwamba wavunjaji waliohusika katika uvunjaji huu wa haki za kibinadamu wapo, hawajashtakiwa, na huku akisema kwamba baadhi yao walipewa nyadhifa mbalimbali katika utawala wa nchi hii.
Na Bernard, ripoti hii ya Umoja wa Mataifa inataja kwamba kumekuwa na mauaji, kumekuwa na kuzuiliwa isivyo haki, kumekuwa na kuteswa, kupigwa na hata kudhulumiwa kingono kwa waume na wake nchini Burundi chini ya utawala mpya wa Rais Evariste Ndayishimiye. Sasa je, serikali imesema chochote baada ya ripoti hii kutolewa?
Serikali hadi sasa bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na ripoti hii, lakini kumbuka kwamba kama kawaida tangu miaka iliyopita ripoti kama hizi ambazo zilikuwa zinatolewa na tume hii huru, serikali imekuwa ikikanusha kwamba ripoti hizi zimetengenezwa kwa misingi ya kisiasa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuchafua nchi ya Burundi. Kwa hiyo ni kawaida tu. Tumejaribu kuzungumza na msemaji wa serikali, lakini anasema kwamba yeye hana lolote la kusema, lakini ukweli wa mambo ni huo kwamba ripoti za namna hizi zikitolewa, serikali imekuwa ikitupilia mbali madai yaliyomo ndani ya ripoti za namna hii.
Naam, vipi kwa upande wa upinzani, raia wa kawaida na mashirika ya kiraia yanayofanya kazi nchini Burundi? Je, wao wametoa tamko lolote baada ya kutolewa kwa ripoti hii?
Baadhi ya mashirika ya kiraia ambayo yanapatikana nchini Burundi yamekuwa yakiunga mkono hasa hasa msimamo wa serikali kukanusha yaliyomo ndani, madai yaliyomo ndani ya ripoti za namna hii. Kwa hiyo ni kawaida hata hakuna shirika lolote ambalo limeshatoa tamko lolote, lakini inajulikana kwamba baadhi ya mashirika katika nchi hiyo mengi yanaunga mkono msimamo wa serikali. Kwa upande wa upinzani, hata wao bado hawajasema lolote, lakini tangu miaka ya nyuma kidogo ripoti za namna hizi zilipokuwa zinatolewa, upinzani, kwa sababu wao wanadai kwamba wanaotendewa madhambi hayo ni wale wanachama wao, ingawa bado hawajatoa tamko lolote, lakini upinzani kawaida wanaunga mkono yaliyomo ndani ya ripoti hizo, kwa sababu wao wanasema kwamba wanaotendewa vitendo hivi ni wale wakereketwa wao.
Ni mazungumzo ya mwenzangu Roncliffe Odit na Bernard Bankukira wa idhaa ya Maziwa Makuu ya BBC. Tukiendelea basi nchini Tanzania, polisi nchini humo imethibitisha kwamba wanamshikilia na kumhoji msaidizi wa mgombea urais kutoka chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe. Jeshi la polisi limejitokeza baada ya mgombea huyo kupitia ukurasa wake wa Twitter hapo jana kudai kwamba msaidizi wake huyo Jerome Luanda ametekwa na hajulikani alipo. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha mbele ya waandishi wa habari kuhusu kushikiliwa kwa Jerome kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha.
Mlinzi wa Membe kimsingi tunaye, tumemkamata na amekamatwa akitoka safarini pamoja na Membe mwenyewe na amekamatiwa viwanja vya Mwalimu Nyerere International Airport. Kwa hiyo hakukamatiwa mahali pa giza, alikamatwa mchana, na ninasema hivyo kwamba kuna watu sasa wameanza kuzagaza, mara amekamatwa na watu wasiofahamika, mara nimezunguka vituo vyote vya polisi sijamuona. Kwanza Membe mwenyewe nikisikia anayesema hivyo, sidhani kama anavifahamu vituo vyote vya polisi. Tunaofahamu vituo ni sisi, na huyu nasema amekamatwa, anahojiwa kwa kosa la kutakatisha fedha.
Lakini licha ya kuthibitisha huko kwa jeshi la polisi, mgombea urais wa Tanzania Bernard Membe ambaye amewahi kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje nchini humo ameibuka na kutaka jeshi hilo liseme linamshikilia kwenye kituo gani cha polisi ili familia na wanasheria wake waweze kufika kwa usaidizi, swali ambalo kamanda Mambosasa amelijibu.
Siwezi saizi nikakwambia yuko kituo gani, lakini ninachokwambia yuko kwenye mikono salama. Tumemkamata, tunamhoji. Yeye anayetaka kujua yuko hapa anaweza kaja akathibitisha hilo.
Kwa mujibu wa kamanda Mambosasa, Jerome atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wa tuhuma zake kukamilika.
Naam, tusonge mbele sasa na tuelekee Nigeria ambapo bilionea moja nchini humo amewazawadia watoto wake magari ya kifahari ya Ferrari na kuibua gumzo mitandaoni kama anavyoripoti Phyllis Mwatee.
Hatua ya bilionea Femi Otedola kuwanunulia mabinti wake watatu magari ya kifahari imezua gumzo katika mitandao ya kijamii nchini Nigeria. Femi Otedola ni tajiri mkubwa katika sekta ya mafuta na amewazawadia mabinti wake magari aina ya Ferrari Portofino. Florence Ifeoluwa Otedola, anayefahamika kwa jina maarufu kama DJ Cuppy, aliweka kwenye mitandao ya kijamii picha ya magari walionunuliwa na baba yao siku ya Jumatano. Data kutoka kwa Wikipedia inaonyesha kuwa Femi Otedola ana mali ya zaidi ya dola bilioni 1.85 za Kimarekani. Hebu sikiza sasa, bei ya Ferrari Portofino inakadiriwa kuwa dola 218,750. Na wanaofahamu vyema kuhusu magari wanaelewa fika kuwa gari hilo sio kubwa sana, ingawa muundo wa injini yake ni ule wa V8 na mwendo wake ni wa kasi sana. Basi unataka kufahamu zaidi kuhusu hili na pia uone picha ya magari haya ya kifahari, tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili.
Phyllis anajitahidi sana kuzungumzia magari haya ya Ferrari ambayo ni magari ambayo watu wanayatamani tu kama watayapata.
Kama ni mzazi unafikiria kufanya jambo kubwa kwa mtoto wako ukafikiria gari, maanake unafikiria kwa maisha ya Kiafrika, unafikiria kitu kikubwa mno kama dunia hivi katika kichwa chako. Nafikiri iko hivyo.
Bwana do. Haya, unajua unakaa unafikiria wewe babako alikuwa akikutuma za viazi karai basi unafurahi kweli, lakini kuna wengine do.
Haya bwana, yako mengi sana, yako mengi sana, lakini Shadrack Mwansasu yuko tayari kwa habari za michezo hapa.
Inasikitisha bwana hii dunia. Kabla Mwansasu na taarifa za michezo, wacha nisome ujumbe mmoja hapa kuhusiana na taarifa hiyo ya Ferrari katika ukurasa wetu wa Facebook, na anasema huyu ni Charles Rogers huyu katika ukurasa wa Facebook anasema, mimi nilikuwa natamani babangu anunulie hata kalamu, do hawakanunuliwa Ferrari. Ndio hivyo, ndo hali ya maisha tena ilivyo. Magulu Mingi Joni wa Buhongwa Mwanza anasema hivi hawa mabinti hawajaolewa wamezawadiwa magari, sisi tutaoa kweli?
Shughuli.
Itakuwa kazi kubwa sana. Taarifa hiyo kwa kina kama alivyotaja Phyllis Mwatee katika ukurasa wetu wa mtandao bbcswahili.com utapata na picha zenyewe za magari haya. Moja ni la rangi ya pink. We haya, tusiseme sana. Yusufu, kazi kwako. Unaye nani katika studio zetu hapo?
Shadrack Mwansasu tayari hapa. Karibu Shadrack.
Asante sana Yusufu Mazimu. Naam, barabara kabisa. Sasa tuanzie kimataifa kuhusu viwango vya ubora wa soka. Hii ni baada ya miezi 6 sasa ndani ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona, huku mechi za kimataifa zikiwa zimeanza sasa kuchezwa na hatimaye orodha mpya ya viwango imetolewa. Katika nafasi bora ni Ubelgiji, Ufaransa, Brazili, Uingereza pamoja na Ureno. Lakini Steve Liawa, yeye ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania, anazungumziaje kuhusiana na viwango bora vya soka?
Inakueleza wazi ubora wa matokeo ambayo mataifa yalikuwa yameyapata siku za nyuma, sio siku za karibuni. Siku za karibuni mataifa yamecheza mechi mwezi huu wa 9. Nje ya hapo hakukuchezwa mechi zozote kutokana na COVID-19, lakini pia timu kuwa kwenye mashindano ya ligi, kama ligi ingekuwa ipo. Ubelgiji walimaliza vizuri, ukiangalia hawajashuka hawajapanda. Mtu pekee aliyepanda hapa ni Ureno, amepanda kwa alama 2, lakini top 10 imebaki vile vile, aliyeathirika ni Uruguay peke yake. Kwa nini mtu anajivunia kuwa na ubora wa juu? Rank hizi zinakusaidieni kama mataifa kuelekea kwenye draw ambazo huwa zinafanyika za kufuzu kwenye michuano mbalimbali. Mathalan mwaka 2010 kwenye fainali za kombe la dunia na 2014, renki hizi zilitumika kuweka timu kwenye makundi mbalimbali kuelekea kupanga hayo makundi, ndio unaanza kuzipata kwenye hizi rank. Kwa hiyo zina umuhimu mkubwa, na ndio maana timu zinaweza kupata matokeo. Na wanakalkulate vipi? Wanaangalia mechi uliyoshinda, pia umuhimu wa hiyo mechi. Hiyo mechi ilikuwa inahusiana nini? Ilikuwa ya kirafiki ya kuqualify kombe la dunia au qualify mashindano ya Ulaya au ya Afrika. Lakini mpinzani imara ulikutana naye wa kiwango gani? Yaani mtu uliyecheza naye yeye ni imara katika kiwango gani? Kitu kingine wanaangalia pia wao wanatokea bara gani. Mfano kuna UEFA wanatoa 0.99, lakini ukiangalia CONCACAF wanatoa 0.85, CAF wanatoa 0.85. Hizo zote ni alama zinaongezeka kutokana na ubora wa hilo bara ambalo mnatoka. Ndio maana moja kwa moja vinaunganishwa vitu vingi sana kuja kupata hizi alama za ujumla kabisa za hii rank. Kwa hiyo ina umuhimu wake kwenye kuelekea kupanga mashindano, lakini hapa katikati imeleta athari kubwa kutokana na timu nyingi kuto kucheza mechi za kimashindano kutokana na janga la COVID-19. Kwa hiyo zimetumika alama za siku za nyuma na kuziacha timu pale pale. Na kinachonisikitisha tu ni katika bara la Afrika, Tanzania tumeendelea kuwa kwenye wakati mbaya zaidi, hususan hata Afrika Mashariki.
Sawa.
Nafasi ya 134 ndio ambayo tumeshika. Ukiangalia wenzetu Kenya wako juu kiasi 106, Uganda nafasi ya 107, lakini ukiangalia timu ya taifa ndio inafanya vibaya ngazi ya vilabu, Tanzania inafanya vizuri walau kwa ukanda wa Afrika Mashariki.
Uganda 77.
Kwa hiyo unaweza kubaini kuna tofauti kati ya timu ya taifa na ngazi ya vilabu kwenye kufanya vizuri.
Ni Steve Liawa huyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania akidadavua zaidi kuhusiana na viwango bora vya soka ulimwenguni baada ya FIFA sasa kuweka hadharani namna ambavyo mataifa yameweza kukaa katika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho. Lakini kwa upande wa Afrika nafasi tano bora ni Senegal, Tunisia, Nigeria, Algeria pamoja na Morocco. Na sasa tuelekee kunako tetesi za usajili barani Ulaya ambapo klabu ya soka ya Liverpool kwa sasa ipo katika mpango wa mwisho kumsajili kiungo kutoka katika taifa la Uhispania Thiago Alcantara ambaye anacheza katika klabu ya Bayern Munich kwa pauni milioni 27. Kwa mengi zaidi kuhusiana na tetesi za usajili, huyu hapa Omari Mkambara.
Kocha wa Everton Carlo Ancelotti anataka kumsajili beki wa Chelsea na timu ya taifa ya England Kinda Fikayo Tomori, lakini Ancelotti yuko tayari kuwaondosha Goodson Park, Gylfi Sigurdsson pamoja na Fabian Delph. Man City itakuwa tayari kumwania mlinzi wa Atletico Madrid na timu ya taifa ya Uruguay Jose Gimenez ikiwa Napoli watakataa kupunguza bei ya Msenegali Kalidou Koulibaly. Kiungo wa Atletico Madrid na timu ya taifa ya Ghana Thomas Partey ni miongoni mwa nyota wanaowania na klabu ya Arsenal kwa ukaribu.
Kabisa. Nao Man United wako mawindoni wakiwinda saini ya winga Amadi Traore kutoka Atalanta ya nchini Italia. Mlinzi wa kushoto wa England Danny Rose yuko mbioni kujiunga na klabu ya Genoa ya nchini Italia ikiwa Spurs hawatompa namba katika kikosi cha kwanza. Kocha wa FC Barcelona Ronald Koeman amedokeza kwamba timu hiyo haitamsajili tena beki wa Manchester City Eric Garcia. Na rais wa klabu ya Lyon Jean Michel amekanusha ripoti kwamba mshambuliaji wa Kiholanzi Memphis Depay atajiunga na FC Barcelona.
Shukrani sana Mali Mkambala. Yusufu, ni kwamba katika tenis kimataifa michuano ya kombe la Fed Cup ambayo inafanyika kule nchini Marekani sasa itapewa jina la kombe hilo likiitwa Billie Jean King, ikiwa ni lengo la kumwenzi kiongozi mkongwe wa michuano hiyo ambaye ni Billie Jean, ambaye ni mwanzilishi wa chama cha tenis cha wanawake kwa maana WTA kule nchini Marekani.
Jambo jema.
Lakini ulisema mapema Tanzania inashika nafasi ya ngapi kwenye viwango vya soka?
Naomba tusiguse sana, tutaangalia baadaye.
Haya, nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana.
Asante Shadrack kwa dondoo za michezo.
BBC.
Hii ni Global News Beat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Je, umewahi kupata homa ya mafua kisha ukawa na wasiwasi usijue kama ni homa ya kawaida ama umepata virusi vya korona? Lakini utajuaje umeambukizwa virusi hivi? Tembelea tovuti ya BBC utazame video inayokupa maelezo ya kina. Gabby Barrett na mumewe Code Fona wametangaza kwamba wanatarajia mtoto wao wa kwanza wa kike. Gabby Barrett aliimba kibao I Hope amesema wana furaha sana kuanza familia na wanatumai safari yao itakuwa nzuri na rahisi, hasa wakati huu wa janga la korona.
Oh, baby, I hope you hear a song that makes you sing along and get you thinking about her. Then the last several miles turn into a blur. Yeah.
Gavana wa jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria, Nasir Ahmad Al Rufai ametia saini sheria inayotoa adhabu kali ya kuhasiwa au kifo kwa wabakaji watakaopatikana na hatia ya kumbaka mtoto chini ya umri wa miaka 14. Je, unadhani hukumu hiyo ni ya sawa na inafaa kuigwa na mataifa mengine? Sema nasi BBC Swahili.
Long legs, cut off jeans, pulling me in like a magnet.
Mwanamuziki wa nyimbo za country nchini Marekani Jimmy Allen amewafikiria watu wawili muhimu kwake, babake mzazi na bibi yake, akisema anatamani wangekuwa hai ili kuona akitumbuiza kwa mara ya kwanza katika tuzo za ACM huko Marekani. Jimmy Allen ameimba kibao kinachopendwa na wengi cha Make Me Want To.
What you drinking? Yeah, what's your favorite song? If you're thinking what I'm thinking, we ain't gonna be in this bar too long.
BBC.
Talia Ellis na familia yake wanaishi kwenye shamba moja huko New South Wales, Australia na kuendesha biashara yao huko Queensland, eneo lililo na umbali wa maili 1200. Wanatumia ndege yao aina ya jeti kila siku kwenda kazini. Wamesema jeti yao ni kama gari lao la angani. Watazame kwenye tovuti ya BBC wakielezea jinsi wanavyopanga safari yao kila siku. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Naam, kama mwanzo ndio unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Yusuf Mazimu. Tuelekee nchini Kenya sasa, ambapo maseneta nchini humo wameafikia mkataba uliopendekezwa bungeni mchana wa leo na kumaliza hali tete ambayo imekuwa ikitishia kusambaratisha kabisa utendakazi wa majimbo nchini humo. Lakini hii inamaanisha nini kwa sekta ya biashara na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya kazi na majimbo mbalimbali nchini humo? Mwandishi wa BBC wa kitengo cha biashara Hudhaifa Adan ana maelezo zaidi.
Katika mazungumzo ya kipekee na BBC, spika wa bunge la seneti nchini Kenya Bwana Ken Lusaka amethibitisha kwamba kamati maalum ya maseneta 12 iliyobuniwa ili kutafuta suluhu kuhusu vuta ni kuvute juu ya ugavi wa fedha ambazo kila serikali ya kaunti 47 inastahili kupata hatimaye amefikia mwafaka. Ken Lusaka ni spika wa seneti.
Jambo ambalo limeleta suluhu ni wakati uongozi wa Senate umekutana na COG, ukakutana na executive, Mheshimiwa Rais na yule aliyekuwa Prime Minister, na kukubali kuongeza pesa hela ya karibu bilioni 54. Hiyo ndio report wanaenda kuleta leo kwa Kamkunji, alafu baadaye iweze kupeleka kwenye bunge iweze kupigiwa kura, na ila nina hakika kwamba itafikiwa leo kwa sababu yale masuala ambayo ilikuwa inafanya suluhu isipatikane yote yametatuliwa. Swali lilikuwa ni kwamba Hakuna kaunti ilitakikana kupoteza pesa, na kwa vile hii formula tumetengeneza, kila kaunti inapata pesa.
Mwafaka huo umeafikiwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati mzozo huo kwa kuahidi kwamba serikali kuu itaongeza mgao wa fedha zinazoelekezewa katika serikali hizo za kaunti kutoka dola bilioni 2.9 hadi dola bilioni 3.4 katika makadirio ya fedha ya mwaka ujao. Mwafaka huu unaotarajiwa kupigiwa kura katika bunge la seneti jioni hii utamaliza vuta ni kuvute ambao umekuwepo baina ya serikali za kaunti, bunge la seneti na serikali kuu ambao yenyewe iligoma kutoa fedha zozote hadi mfumo unaokubaliwa ugavi wa fedha utakapoafikiwa. Siku ya Jumatano, baraza la magavana inayowakilisha serikali za kaunti 47 waliwasilisha kesi mahakamani kutaka serikali kuu ishurutishwe kutoa asilimia 50 wa pesa ambazo zilikuwa zimepangwa kupewa kaunti kabla ya mzozo wa ugavi kutokea. Magavana walilalamika kwamba walikuwa wameshindwa kuwalipa wafanyikazi wa kaunti zao kwa miezi mitatu mfululizo na kuamua kuwapa likizo ya lazima ya wiki 2 wafanyikazi wa huduma zisizo za lazima. Pia magavana hao walitoa ilani ya kusimamisha shughuli zote za kaunti, lakini kaunti zingine zimekataa kufuata ilani hiyo. Kwa vile huduma za afya nchini Kenya zinasimamiwa na serikali za kaunti, hatua hiyo ya magavana ilitarajiwa kulemeza huduma za afya wakati ambapo makali ya janga la COVID-19 bado yanaendelea kushuhudiwa. Katika kufunga huduma za afya, serikali hizo za kaunti zinasema hawataruhusu wagonjwa wa kulazwa hospitalini. Hudhaifa Aden, BBC.
Naam, taarifa ya Hudhaifa Aden. Ni kujulishe tu kwamba jioni hii kufikia sasa maseneta nchini Kenya wamewasilisha mkataba huo waliokuwa wamekubaliana na sasa umeweza kumaliza hali tete ambayo ilikuwa imetishia kusambaratisha kabisa utendakazi wa majimbo.
Sawa, tukiacha hilo moja kwa moja nchini Rwanda, ambapo mahakama mjini Kigali imeamuru mkosoaji mkuu wa utawala wa nchi hiyo Paul Rusesabagina kusalia kizuizini huku akisubiri kesi yake dhidi yake iweze kuanza rasmi. Rusesabagina anashitakiwa kwa makosa takriban 13 ikiwemo ya ugaidi. Mawakili wake walikuwa wakiomba aachiliwe kwa dhamana kwa sababu ni mgonjwa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana amekuwa akifuatilia kesi hiyo kutoka Kigali, na muda mfupi uliopita imemuuliza kwanza kama leo hii BBC imekubaliwa kuingia mahakamani kwa sababu hapo awali haikuruhusiwa.
La hasha, BBC haijakubaliwa kuingia. Leo pia nilikwenda mahakamani lakini nikazuiliwa. Niliambiwa kwamba sipo kwenye orodha ya waandishi waliokubaliwa kuhudhuria kesi hii. Kuna orodha ya walioambiwa kupimwa COVID-19 Jumatatu iliyopita. Orodha hiyo ndiyo imeendelea kuwepo, ijapokuwa leo hawakufanyiwa vipimo vyovyote vya COVID-19.
Mbali na haya ambayo umeweza kuyasema Yves, umeweza kujua ambacho kimetokea ndani ya mahakama hii leo?
Mahakamani ulikuwa wakati wa jaji tu kutangaza uamuzi kuhusu maombi ya mtuhumiwa kuachiwa huru kwa dhamana au mapendekezo ya mwendesha mashtaka ya kumpa kizuizi cha muda kabla ya kesi yake kuanza kusikilizwa rasmi. Uamuzi sasa umekuwa kwamba ataendelea kukaa kizuizini kwa siku 30 zaidi, wakati faili lake la mashtaka na upelelezi zaidi dhidi yake ukiendelea kufanywa. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa sheria za Rwanda hizi siku 30 zinaweza kuongezwa hadi mara kama 12 hivi. Lakini baada ya jaji kutoa uamuzi huo, mtuhumiwa Paul Rusesabagina moja kwa moja amekata rufaa kupinga uamuzi huo na haijafahamika kesi ya rufaa itafanyika lini.
Na pia kumekuwa na kesi nyingine ambayo inamhusisha aliyekuwa waziri wa elimu Isaac Munyakazi ambaye alishtakiwa kwa kosa la rushwa. Kesi hiyo imekwendaje pia hii leo?
Naam, aliyekuwa waziri mdogo anayehusika na elimu ya msingi na sekondari Isiaka Munyakazi, ni kweli kwamba alikuwa mahakamani leo asubuhi akishtakiwa kosa la rushwa ambalo mwendesha mashtaka amesema kwamba alimwahidi rafiki yake anayemiliki shule kwamba shule yake itawekwa kwenye orodha ya shule bora na wanafunzi wake kupewa alama za kuwawezesha kuwa miongoni mwa wanafunzi bora kitaifa, na kwamba afisa katika idara ya elimu aliyewasaidia kutekeleza mpango huo alipewa franga za Rwanda 500,000 na hivyo kuifanya shule hiyo kuwa miongoni mwa 10 bora kitaifa. Yeye amekanusha mashtaka hayo akisema ni njama tu zilizofanywa za kutaka kumwangusha. Mwendesha mashtaka amemwombea kifungo cha miaka 7 jela na faini ya franga za Rwanda milioni 7 ni kama dola 6,500 hivi. Jaji akasema kwamba hukumu itasomwa tarehe 16 mwezi ujao. Pia kumbuka kwamba ni kashfa iliyomfanya kujiuzulu wadhifa wake mwezi wa pili mwaka huu, lakini yeye na mawakili wake wanasema hakuna ushahidi wowote ulioonyeshwa wa kwamba alifanya kosa hilo.
Mwenzangu Yusuf Mazimu akiongea na mwandishi wetu wa Kigali Yves Bucyana. Na tusonge mbele sasa, na rais wa Marekani Donald Trump anasema chanjo ya korona itakuwa tayari kusambazwa na kutumika kwa watu nchini humo katika muda wa wiki chache tu zijazo. Hata hivyo, kauli yake imezua mjadala baada ya kutofautiana na taarifa ya awali iliyotolewa na mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa CDC Daktari Robert Redfield. Daktari Redfield awali alieleza kwamba chanjo ya korona nchini Marekani itakuwa tayari kusambazwa ifikapo katikati ya mwaka ujao, kama anavyoripoti Fatma Abdullah.
Kauli tata za Rais Donald Trump zinaendelea kushika vichwa vya habari nchini Marekani. Kutoka ikulu ya nchi hiyo mbele ya waandishi wa habari, Rais Trump anatoa maoni yake kuhusu taarifa ya ofisa wake mwandamizi wa afya na mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa cha CDC Dr. Robert Redfield iliyosema kuwa chanjo ya korona itakuwa tayari kutumika katikati ya mwaka ujao.
I think he made a mistake when he said that. It's just incorrect information.
Nadhani amefanya makosa alipokuwa anazungumza hilo.
And I called him, and he didn't tell me that.
Ilikuwa taarifa potofu na nilimpigia simu hakunieleza hilo.
And I think he got the message maybe confused. Maybe it was stated incorrect. And he didn't tell me that.
Nadhani imesemwa kimakosa.
And I think he got the message maybe confused, or maybe it was stated incorrectly.
Sasa tutaisambaza mara chanjo itakapopatikana tu, na itapatikana mwezi Oktoba au inaweza kutangazwa baada ya Oktoba.
Now, we're ready to go immediately as the vaccine is announced. It could be announced in October. It could be announced a little bit after October.
Ikitangazwa tutasambaza.
But once we go, we're ready.
Kwa upande wake, mgombea urais wa chama cha Democratic Joe Biden amemtuhumu Rais Trump kutumia jambo hilo kwa manufaa yake ya kisiasa. Biden anasema kuwa anaiamini chanjo inayofanyiwa utafiti na anawaamini wataalam wanaoishughulikia, lakini sio Trump.
I'm more hopeful than ever in the power of science to get us there. But one thing is certain: we can't allow politics to interfere with the vaccine in any way.
Nina matumaini zaidi sasa kuliko wakati wowote kwamba nguvu ya sayansi itatufikisha mahala sahihi. Hatuwezi kuruhusu siasa kuingilia utafiti wa chanjo hii kwa namna yoyote ile.
Americans have had to endure President Trump's incompetence and dishonesty.
Hatuwezi kuruhusu hasara hizi kujirudia linapokuja suala la chanjo.
We can't afford to repeat those fiascos when it comes to a vaccine, when it occurs.
Katika mkutano na waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi, mkuu wa kitengo cha dharura cha shirika la afya duniani Michael Ryan amesisitiza umuhimu wa kuwa na mawasiliano ya wazi kwenye kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
There's a process of transferring knowledge to people. It's not just shouting at them.
Kuna njia za kuwasilisha uelewa kwa watu, kuwasiliana nao, kuwashirikisha, sio kuwacheka.
It's communicating with them. It's engaging them. We all need to strive to do better than that. Everyone, politicians, scientists, doctors, nurses, parents, teachers, everyone needs to become a communicator and take that responsibility seriously.
Kila mtu anapaswa kuwasilisha vyema ujumbe wake na kuwajibika ipasavyo.
Ni taarifa ya Fatma Abdallah. Na sasa hivi moja kwa moja tuelekee kule mashariki mwa DRC ambapo zaidi ya makundi 70 ya waasi yamekubali kusaini makubaliano ya kuweka silaha zao chini na kujiunga na jeshi la taifa, huku wengine wakirudi katika maisha yao ya kawaida na kuahidi kwamba wanadumisha amani. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga yuko hapa na taarifa zaidi.
Wawakilishi wa makundi hayo ya uasi yametoa tangazo hilo la makubaliano ya kujisalimisha baina yao na serikali ya DRC baada ya siku tatu za majadiliano yaliyofanyika huko Muresa, viungani mwa mji wa Bukavu, mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Mbali na kukomesha uhasama, makundi hayo yamependekeza kuundwe kamati itakayofuatilia makubaliano hayo iwapo yatakiukwa, na pia kuchapishwa kwa ramani zenye siri zitakazobainisha maeneo yenye ukosefu wa usalama. Kanali Olivier Olingabo ni kutoka kikundi cha uasi cha Ngomino.
Tumepatana kusimamisha mapambano. Kundi zote ambazo ziko hapa zikitekeleza haya ambayo zinatoka saini, vita itashimama. Mpaka saa hizi hawaseme kutoka, wanasema wasimamishe mapambano.
Majadiliano hayo baina ya serikali na waasi hao yameandaliwa na mashirika matatu yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na utatuzi wa migogoro ikiwemo Search for Common Ground, ADCI pamoja na Leadership Cohesive, lengo kuu likiwa kudumisha usalama wa taifa. Hata hivyo, makundi hayo ya uasi yameitaka serikali ya DRC kuhakikisha mazingira ya amani kwa kupokea vyema wapiganaji watakaojisalimisha. Jeremy Pasifike ni miongoni mwa wapiganaji wa kundi la nguvu za pamoja katika tarafa ya Kalehe.
Makubaliano ambayo tumefanya, ikiwa government yetu ya Kongo itaheshimu, hata pia vile vile na sisi tutaheshimu. Tunahitaji na sisi tuingizwe katika jeshi la Kongo kwa kuendelea kuchunga mipaka ya nchi yetu.
Ombi hilo la kuingizwa kwa waasi ndani ya jeshi la taifa limetupiliwa mbali na waziri wa ulinzi Mheshimiwa Sylvain Mutombo aliyewakilisha serikali ya DRC katika majadiliano hayo. Ameonya waasi wengine kurejesha silaha kabla ya jeshi kutumia nguvu.
Wamependekeza kurejesha mamlaka ya serikali kupitia jeshi la taifa FARDC. Wanataka amani ili vijiji vyao viandae msimu mpya wa kulima. Ila ujumuishaji jeshini unapaswa kufanyika kibinafsi na unahusu wale wanaotimiza vigezo vyote vinavyohitajika na sheria.
Eneo la mashariki mwa Kongo limekumbwa na ukosefu wa usalama kutokana na mapigano ya mara kwa mara kutoka kwa waasi dhidi ya jeshi la taifa, ambapo mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pekee imehesabu takriban makundi ya uasi 700. Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Asante sana Byobe Malenga kwa taarifa hiyo kutoka DRC. Ni kujuze tu kwamba taarifa hizi unaweza zipata pia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale utaipata taarifa ambayo inasomwa sana ni ile aliyokuwa ameitaja awali Phyllis Mwatee, bilionea wa Nigeria, kuwanunulia watoto wake magari ya kifahari. Lakini na hili nimuulize Yusufu kwa sekunde chache tu, utafanya nini ukigundua kwamba dadako mkubwa ambaye wewe unamchukulia dadako kumbe ni mamako mzazi?
Huo ni msiba kwanza. Fahamu kwamba ni msiba, ni taarifa ambayo unaweza kushtuka kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini huna cha kufanya, unamshukuru Mungu tu na kusahau iliyopita, mnaanza maisha mapya.
Bwana we, nenda katika mtandao wetu upate taarifa ya Albert Gilmore ambaye anasema akiwa na umri wa miaka 21 akagundua dadake ambaye ameishi naye akijua ni dadake, kumbe ni mamake mzazi. Taarifa hiyo katika mtandao wetu. Ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: jeshi nchini Uganda limeendelea na operesheni ya kuwatafuta zaidi ya wafungwa 200 waliotoroka kutoka gereza kuu la Karamoja kaskazini mashariki mwa Uganda jana jioni. Polisi nchini Tanzania wamethibitisha wanamshikilia msaidizi wa mgombea urais wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo BernardMembe. Na rais wa Marekani Donald Trump asema chanjo ya korona itakuwa tayari kusambazwa na kutumika nchini Marekani katika muda wa wiki chache zijazo.
Hapo ulipo unasikiliza matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kama uko Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar na DRC, tunasikika moja kwa moja kupitia redio wa shirika mbalimbali. Hapa Dar es Salaam, Yusuf Mazim niko hapa na mwenzangu ni Roncliffe Odit kutoka kule Nairobi, nchini Kenya. Tuelekee kule nchini Afrika Kusini ambapo watengenezaji wa nywele bandia katika nchi hiyo wameitaka serikali ya Afrika Kusini na wafanyabiashara kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo inapatikana kwa wingi katika maduka. Wito huo unafuatia ghasia za wiki iliyopita kuhusu tangazo la kibaguzi la bidhaa za nywele kutoka Tresemme ambalo lilipelekea bidhaa hiyo kuondolewa madukani. Mengi ni kupitia taarifa hii ya Nomsa Maseko. Siasa za nywele asili kwa mara nyingine zinaleta kasheshe na hasira Afrika Kusini. Chama cha upinzani cha EFF kinaongoza maandamano kwenye matawi ya Clicks, maduka ya dawa na vipodozi.
Today is the day of Clicks. We don't know what police are doing here. Ba papa. Maphodisa papa.
Kisa tangazo la Tresemme kwenye mtandao wa The Clicks likionyesha kwamba nywele nyeusi ni kavu na hazina muonekano mzuri, wakati nywele za mtu mweupe zikionyesha kwamba ni nzuri na zinavutia.
And we obviously deeply disappointed by the content of it.
Clicks ikaomba msamaha kwa tangazo hilo na kuondoa kwa muda bidhaa zote za Tresemme madukani.
We should have known better, but we certainly didn't develop the
Wanasema kufa kufaana, kuondolewa kwa bidhaa za Tresemme katika maduka nchini Afrika Kusini kunatoa fursa nyingine kwa wazalishaji wengine.
With the Tresemme ad coming and being flighted on the Clicks website, that was like a slap in the face.
Tangazo la kibaguzi la The Clicks Tresemme lilinikasirisha sana, lakini limefungua fursa ya mjadala wa kuwa na uchumi unaoshirikisha na wenye kutoa fursa sawa kwa wote, uchumi ambao kwa sasa hatuna Afrika Kusini.
I was upset. I am hoping that the racist ad will catalyze us into a conversation around economic transformation so we build a more inclusive and more equal opportunity economy. Currently, we don't have that in South Africa.
Ntombenhle Katwane ni mmiliki na mtendaji mkuu wa Afrobotanics ambaye inatengeneza bidhaa maalum kwa nywele za asili ya Afrika.
The politics of African hair is the same all over the world. It's a very touchy issue because hair was the distinction between whether you're able to go to a good school or not.
Siasa za nywele ni sawa karibu kila sehemu duniani, lakini bidhaa za nywele asili ya Afrika hazionekani bora, nzuri, hazina viwango.
It was a distinction on whether you were able to get good medical care.
Kwa kweli hili ni suala nyeti.
So of course it's a very sensitive issue.
Wengi wanaamini kwamba kuomba msamaha kwa kampuni kwa tangazo la kibaguzi kunafungua njia ya makampuni mengine makubwa kujifunza namna ya kuwasiliana na wateja wao ambao wana asili ya Afrika, kama hapa anavyozungumza mtaalamu huyu Teresa Oakley Smith.
My first reaction was, oh no, not again.
Nilivyoona tangazo kwa mara ya kwanza nikasema, oh, hapana tena.
25 years later down the line, and companies are still making such horrible blunders.
Miaka 25 makampuni yanafanya makosa ya ajabu namna hii.
And I obviously remembered the H&M. They think they're kind of a tick box exercise.
Wanadhani wanafanya kitu cha kawaida, ila kwa kweli mabadiliko ya kweli kwenye sehemu za kazi, bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
The monkey advert, the monkey advert. So when it comes to real fundamental transformation in the workplace, there's still a huge amount to do.
I've been thinking about.
Katika moja ya saluni kaskazini mwa Johannesburg, hapa nakutana na Ambongile Nkubecha. Yeye ni mwigizaji, ana nywele ndefu aina ya afro, amekuja kutengeneza mtindo mpya.
We are dealing with a lot as Black people. We are still learning to love ourselves and love our hair.
Tunakutana na watu wengi weusi, tunajifunza kujipenda na kupenda nywele zetu.
And if you're going to put an advert like that, to me, it says, love our hair.
Kama unaleta tangazo kama lile la kibaguzi, kwangu mie inaonyesha bado jamii haijatukubali namna tulivyo.
The society hasn't accepted us for who we are.
Kawaida watu hawako sawa duniani kote, wana tofauti kwa asili zao, lakini swala hili la nywele nyeusi limeibua hisia tena na kuonyesha namna utamaduni unavyopuuzwa miongoni mwa wadau wa sekta ya nywele, si Afrika tu bali duniani kwa ujumla. Tukitoka Afrika Kusini sasa moja kwa moja Nigeria. Jimbo moja kaskazini mwa nchi hiyo limepitisha sheria mpya ambayo inatoa adhabu ya kuhasiwa ama kifo kwa mtu yote ambaye atapatikana na hatia ya ubakaji. Sheria hiyo inafuatia vitendo vya ubakaji kuongezeka katika miezi ya hivi karibuni katika nchi ya Nigeria na kuibua hasira miongoni mwa raia. Gavana wa jimbo la Kaduna, Nasir El Rufai, ameshasaini sheria hiyo na kutoa nafasi ianze kutumika. Ifuatayo ni taarifa ya Isa Khalid kutoka Abuja, ikiwasilishwa hapa na Hamida Abubakari.
Sheria hii mpya ya jimbo la Kaduna inajumuisha kuhasiwa na kuhukumiwa kifo kwa mwanamume atakayepatikana na kosa la kumbaka mtoto aliye chini ya umri wa miaka 14, huku wa kike akiondolewa mirija ya uzazi yani fallopian tubes na kuhukumiwa kifo. Iwapo mwathiriwa ana umri wa zaidi ya miaka 14, hukumu ya kifo haitatekelezwa, ila mtuhumiwa atahukumiwa kifungo cha maisha na pia kuondolewa kizazi. Kabla ya sheria hii mpya katika eneo la Kaduna, hukumu ya juu zaidi ya kosa la ubakaji kwa mtu mzima ilikuwa ni kifungo cha miaka 21 jela na hukumu ya kifo iwapo aliyebakwa ni mtoto mchanga. Katika kauli yake, gavana wa jimbo la Kaduna Nasir Al-Rufai amesema kuwa hukumu hii mpya ni ya kuwalinda watoto kutoka kwa kile alichokitaja kuwa kosa kubwa mno. Iwapo kesi itahusisha mtoto wa chini ya miaka 14, basi ripoti ya kina kutoka kwa daktari itahitajika ili kuandamana na madai yaliyotolewa.
Ni ripoti ambayo imeibua utata sana katika mitandao ya kijamii nchini Nigeria na kote barani Afrika. Je, ni sawa kutoa adhabu ya kuhasiwa kwa mtu anayepatikana na hatia ya ubakaji au adhabu kali kama vile kifo? Kwa sasa ninaye mwanahabari Joseph Ndunda katika line zetu za simu kutoka Nairobi. Ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaona adhabu hii haistahili kabisa. Lakini vile vile ninaye mwanaharakati, ni mwanahabari na pia mwanaharakati Betty Waithera kutoka Nairobi, Kenya, wapo katika line zetu za simu. Nianze na wewe Ndunda, kifupi tu, kwa nini wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao wanapinga kwamba mtu asihasiwe ama kile kwa Kiingereza tunasema castration, asifanyiwe hilo?
Ndio sababu yangu kuu kupiga hatua hiyo ama pendekezo la kuhasiwa kwa mwanaume anayetenda kosa kama hilo ni kwa maana adhabu inastahili kuwa ya kurekebisha, na kuhasi mwanaume hairekebishi.
Naam, asante sana Ndunda kwa hilo. Anasema adhabu inafaa kuwa ya kurekebisha. Betty Waithera, wewe unachukuliaje adhabu hizi kali ambazo zinapendekezwa kwa watu ambao wanapatikana na hatia ya ubakaji?
Shukran. Kama Ndunda alivyosema, adhabu inafaa kuwa ni ya kurekebisha ama kutoa kosa. Kwa hivyo sikubaliani haswa kwamba mwanamke ama mwanaume anafaa kukastretiwa ama kuuawa ili kurekebisha makosa ya kijamii ambayo yamekita mizizi kila mahali na huenda mengine mengi hayaripotiwi katika stesheni za polisi.
Lakini wanasema kwa mfano jimbo hili la Kaduna Nigeria, gavana Nasir El Rufai amesaini sheria hiyo na inaanza kutumika. Anasema kwamba hii ndio itakayomaliza vitendo vya ubakaji. Ndunda, unakubaliana kwamba adhabu kali ndio inayofaa ili kumaliza ubakaji ama tufanye nini?
Na Roncliffe, na kujulisha hivi, katika sheria mbalimbali tunazo humu nchini na katika mabara mingi tumeona kifungo cha maisha kikiwa ndicho kinachopewa wanaopatikana na makosa ya kuua. Lakini je, nakuuliza hivi, kifungo cha maisha kimezuilia watu kutekeleza makosa ya mauaji?
Bado mauaji yapo.
Hamna. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba kumuhasi mwanaume au castration hairekebishi na haitazuia kwa mwanaume kutenda kosa la kunajisi.
Lakini Ndunda, sasa tuwafanyeje wale wanaume ambao wanatekeleza vitendo hivi ambavyo ni vya kusikitisha? Sasa wafanyiwe nini?
Sheria huwa inapendekeza adhabu za aina mbalimbali. Kuna kifungo cha gerezani, kwa sababu kumbuka umuhimu wa adhabu huwa ni kuzuia mhalifu kurudia kosa hilo au kumwepusha kutekeleza uhalifu huo katika jamii.
Na ndo sababu wanasema kwamba akihasiwa atakuwa hana nguvu za kutekeleza kitendo hicho tena.
Na swali ni
Wacha nimuulize wa Beatrice Waithera. Beatrice, wanaopendekeza hiyo wanasema mwanamume akishahasiwa, akifanywa castration, hana uwezo tena kesho kutekeleza hili.
Naam, ndio, akifanyia hilo jambo ama hilo tendo hatakuwa na uwezo kesho, na pia akiuawa pia hatakuwa na uwezo wa kuzalisha kesho, na pia kuweza kurekebisha ile tabia yake. Ningependa kusema kwamba sheria ikitungwa ama ikitengenezwa, inatengenezwa kulingana pia na kuleta mawazo ama mila na itikadi za na tamaduni pia za watu binafsi ambao wanatengeneza nchi fulani. Cha kushangaza ni kwamba ni gavana ambaye ameketi akaamua huenda na wazo hili likapitishwa na likawa ni limekubalishwa kwamba yatakuwa yakiendelea hivyo. Lakini haswa kwa nini watu wa hiyo state wanakatiana na wazo hilo ama na sheria hii mpya? Ni kwa sababu si kusema ati ukikastrate mtu ama ukiua mtu lile kosa limeisha. Tunafaa kuaddress pale kwa society nini inaendelea, pale kwa jamii nini inaendelea.
Kwa hivyo kwa maoni yako ni watu waangaliwe njia za kubadili tabia. Ndunda, kwa mtizamo wako nini kifanywe ili kupata suluhu la kudumu kwa tatizo hili la ubakaji? Maanake ni tatizo kubwa sana katika mataifa mengi barani Afrika.
Kwa sababu sheria inawekwa kumfunza jamii kutokana na uhalifu kama huo na uhalifu wa aina yoyote. Mtu ambaye ametekeleza kosa la kunajisi awekwe gerezani maisha au auliwe, kuliko kumtendea unyama kama huu, kwa sababu kitendo hichi ni cha ukatili. Alafu mwache hapa duniani aishi maisha ya kusononeka, muue ama mfunge kifungo cha maisha gerezani.
Asante sana Joseph Ndunda, mwanahabari kutoka Nairobi, Kenya, na Betty Waithera, mwanahabari na mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Nairobi, Kenya. Shukran sana kwa kuweza kujiunga nasi. Jimbo la Kaduna linasema watahasiwa au watauawa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami.
Na bila shaka umeshasikia kibao hicho. Ni kibao ambacho kimepata umaarufu mkubwa sana kote duniani. Ni kibao kutoka kwa mwanamuziki wa Afrika Kusini Master KG. Na sasa Rais Cyril Ramaphosa amewataka raia wa nchi hiyo popote pale walipo wacheze densi ya wimbo huo ili kuonyesha ulimwengu kuwa kwa kweli Afrika Kusini ina talanta ya muziki na densi. Huyu hapa Cyril Ramaphosa.
There can be no better way to celebrate our South Africanness than joining the global phenomenon that is spreading across the world, and that is the Jerusalema Dance Challenge, the Jerusalema song that I love so much.
Hakuna njia bora ya kusherehekea uraia wetu wa Afrika Kusini kuliko kujiunga na densi hii maarufu ambayo inaenea kote ulimwenguni, ambayo ni densi ya Jerusalema. Na wimbo wa Jerusalema mimi mwenyewe naupenda sana. Kwa hivyo ninawasihi nyinyi popote mtakapokuwa kufanya densi hii siku ya sherehe ya Heritage ili kuonyesha ulimwengu kile tunachoweza.
So I urge all of you to take up this challenge on Heritage Day and show the world what we are capable of.
Zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami.
Rais Cyril Ramaphosa amesema raia wote wa Afrika Kusini popote walipo wacheze ngoma hii, na hususan katika siku ya National Heritage Day ambayo inakuja tarehe 24, yani Alhamisi ijayo. Anataka wote wa Afrika Kusini wasimame na kudansi. Yusuf Mazimu ulipo, sijui kama na wewe unakwenda na miondoko ama umeketi tu bwana.
Alafu sijui kama umeniangalia, maana nilikuwa ninacheza, alafu Esther naye niangalia ni wimbo ambao unafurahisha, lakini pia rais kuhamasisha hivi kuna jenga kitu fulani hivi. Unajua kucheza pia wanasema ni afya, unacheza kwa afya pia. Kwa hiyo unacheza hapa ni vizuri kama kawaida.
Bila shaka. Au sio? Tusiseme sana basi, manake duniani pote watu wanacheza Jerusalema na sisi tunataka kucheza hapa. Msimamizi wa matangazo haya Phyllis Mwatee, namuona ashasimama tayari. Fundi wa mitambo wangu Nairobi hapa ni Mbarak Mohamed, naye kajiweka tayari.
Anacheza.
Mwenzangu Yusuf Mazimu studio zetu Dar es Salaam. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo ya leo, mimi naitwa Roncliffe Odit, nikikukumbusha tu kwamba taarifa hizi kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale utapata hizi na nyingine nyingi, lakini kwa sasa shukran sana, tucheze Jerusalema.